Yes, ni time ya kupashapasha zile taarifa za kimichezo ama ni time ya kupeana zile dondoo za kimichezo. Kama huja subscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapita na zile taarifa zote za kimichezo. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tudondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo kupitia hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia hapa hapa, itakujia moja kwa moja kwenye simu yako na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote za kimichezo. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambao sisi tutakuwa tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo za kimichezo. E bana, leo tuko hapa kukupa taarifa moja muhimu sana kutoka ndani ya klabu ya Simba. Ndani ya klabu ya Simba kuna jambo linaendelea kumuhusu Jonathan Sowah pamoja na uongozi wa klabu ya Simba pamoja na benchi la ufundi. Jonathan Sowah amekuwa anaonyesha utovu wa nidhamu ndani ya klabu hiyo na huenda Simba wakachana naye katika dirisha kubwa la usajili ama mwishoni mwa msimu huu kutokana na kile ambacho kinaendelea ndani ya mchezaji huyo. Kumbuka Jonathan Sowah alikuwa na kikosi cha Simba kule mkoani Dodoma, lakini ameondoka pasipo taarifa rasmi ya uongozi wake na kwa sasa amerejea Dar es Salaam, kitu ambacho kinapelekea uongozi wa klabu ya Simba kumsimamisha na kutokumtumia tena ndani ya klabu hiyo. Na Simba kwa sasa wapo kwenye mchakato wa kutafuta mshambuliaji mwingine namba 9 ambaye watakwenda kumsajili katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Moja kati ya target ama jina kubwa ambalo linatajwa ni Fiston Kalala Mayele ambaye anakipiga pale Piramidi. Kwa sasa Mayele pale Piramidi ameshindwa kuonyesha kile ambacho alikionyesha katika msimu uliopita, na ukiangalia katika ligi ya mabingwa Afrika hatua makundi hajafunga bao lolote ndani ya kikosi cha Piramidi, na kitu ambacho yeye mwenyewe binafsi kinamnyima amani ndani ya klabu hiyo ya Piramidi, huku Simba wakiendelea kumshawishi ikiwa ni usajili ambao utakwenda kuvunja rekodi ndani ya klabu ya Simba chini ya kocha Steven Barker ambaye anamhitaji Fiston Kalala Mayele kwa kushirikiana na wazabuni ambao watakuja kufanikisha jambo hilo. Kumbuka Simba wapo na mchakato wa mabadiliko, hivyo mpaka mwishoni mwa msimu watakuwa na wadhamini zaidi ya mmoja, hivyo mzigo ama mpunga ama pesa itakuwa ya kutosha ndani ya klabu hiyo. Hivyo Simba wanadhamiria kufanya mapinduzi makubwa kunako masuala ya usajili dirisha kubwa la usajili, ambapo huenda wakaweka mezani bilioni 10 kwa ajili ya kusajili nyota na kuunda kikosi kipya kuelekea msimu ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka msimu huu Simba hawakufanya vizuri baada ya kuishia katika hatua ya makundi na kuburuza kundi lao ama kuwa wa mwisho katika kundi lao, hivyo wamezamiria kufanya makubwa. Tumeona pia usajili wa dirisha dogo kina Libasse Gueye, wakina Chama, wakina Anicet Oura wakiingia na kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho. Hivyo Simba bado wanaangalia nyota wengine ambao watakuwa na ubora mkubwa katika dirisha kubwa la usajili. Hii ni taarifa na kudokezea kwamba Simba wanamvizia Fiston Kalala Mayele ili kuja kumaliza kabisa eneo la ushambuliaji ama kuja kutibu eneo la ushambuliaji namba 9 ndani ya miamba hiyo ya mitaa wa Msimbazi. Kumbuka Fiston Kalala Mayele aliondoka Tanzania akitumikia klabu ya Yanga kuelekea Piramidi, hivyo atarejea kwa mara nyingine endapo dili litakamilika. Basi Mayele atatua mitaa ya Msimbazi kama mambo yatakwenda sawa, the way Simba wanavyotaka, basi Mayele tutamuona akiwa na uzi mwekundu na mweupe ndani ya klabu ya Simba. Ni hayo ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Kama huja subscribe, basi subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote.
Kabisa, hususan masuala ya kimichezo. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani, ili uwe mwanafamilia wa chaneli hiyo, cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutakuwa tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa mtu wangu, ili ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii kwa ukaribu kabisa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote kabisa za kimichezo. Hivyo subscribe kwa sasa, ili ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote, hususani maswala ya kimichezo. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za kimichezo tu. Hii ndio channel yako ambayo inakupa taarifa ama inakuupdate kila siku. Kila siku sisi tunadondosha taarifa mpya humu ndani, ili usipitwe. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula kila taarifa ambayo utadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kwa sababu utakuwa umegusa neno subscribe. Taarifa ambayo tumekuletea kwa hii leo kwamba Simba wana mpango ama wapo katika mpango wa kumrejesha Tanzania Fiston Kalala Mayele kutoka Pyramid kutokana na kutokuwa na performance nzuri na kushindwa kuendelea kufurahia maisha ndani ya klabu ya Pyramid. Simba wataweka mzigo wa kutosha dirisha kubwa la usajili ili kumvutia nyota huyo wa Kongo ambaye alifanya makubwa katika ligi ya Tanzania akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Young African. Ni hayo tu mtu wangu, kama hujasubscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa, utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo.